Unajua tangu nimetoka katika mazingira yangu maisha mabovu sielewi.
Uelewi nini?
Alafu mazingira ambayo mimi naona kabisa, naona haya mapicha picha ni familia inaniletea mimi mapicha picha. Tangu nimerudi sisteri sijamuona. Yuko wapi?
Dadako yupo.
Yupo kaenda wapi?
Dadako yupo huko kwa mchumba wake.
Kwa mchumba wake?
Eh.
Mchumba wake yupi?
Yule alimtolea barua.
Aliyemtolea barua ya miaka 3 au?
Huyo huyo.
Ndio anaishi naye. Kwa hiyo nakuuliza swali tu anti dogo tu, alafu naomba unipe maana yote. Kwa hiyo mtu akishatolewa barua ndo kaolewa maskini. Sheria iko wapi? Na imekuwaje?
Sasa unajua mambo ya wasichana. Akishatolewa barua hapo anaona tayari kashaolewa.
Unajua anti, mnapenda sana kuchukulia vitu poa yani. Kwani familia imeumbwa vipi? Yaani hii nyumba nyinyi mnaichukuliaje? Alafu nyinyi mnapenda kuchukulia vitu poa. Mtu miaka 3 au sio? Katoa tu barua, mnamchukua sister mnampa mshikaji. Familia gani ambayo inaishi katika mazingira kama haya?
Hatujampa.
Usiniambie mjampa kati nyumbani hayupo. Wewe unaniambiaje hatujampa wakati mtu hayupo maskani?
Huyo dada yako mimi nimekaa naye hapa, nimeongea naye. Subiri ndoa ipite ndipo utakapoenda kwa mwanamume. Sasa hajanisikiliza, mimi nifanye nini?
Shangazi na kuheshimu. Unavuka mipaka yangu. Familia mnavuka mipaka yangu mimi. Yule dada yangu ukumbuke. Alafu mazingira ambayo nyinyi mnaleta kwangu mimi mnacheza, kwa nyinyi mnacheza mimi mchezo, mnachezea game, eh? Mnachukua mimi mtoto mdogo. Wao nimetoka jela miaka 3. Niko jela. Naishi maisha mabovu. Naishi maisha ambayo mimi najua nakula vipi, nalala vipi katika mazingira yangu. Kwa nimetoka leo hivi nataka kurudisha mimi maisha mabovu. Si ndio? Niishi maisha mabovu hapo nyile mtekilizi yani.
Hivi unataka nikwambie nini mpaka uje unielewe? Kitu gani mimi niongee mpaka unielewe? Wakati nimeshakwambia kule hajapelekwa na mtu, kajipeleka mwenyewe. Sasa mimi niongee nini?
Kwa sheria. Sheria fshega. Kwetu sisi haina hiyo. Shangazi, kwetu sisi haina hiyo. Kwetu sisi haina ndombolo, haina ya solo. Sisi tunaishi tu mnapotaka nyinyi. Familia mnapotaka nyinyi, mimi niishi, naishi hivyo hivyo. Mimi hamna hata mmoja alinisaidia ujue. Lakini mimi najisaidia mwenyewe maisha yangu yote. Kula yangu najua mwenyewe, la yangu najua mwenyewe. Mazingira kumtoa sisteri kumpeleka kwa baba yake, alafu nyinyi familia kwa kuchambua vitembele, kuchukua nini mnaona poa. Mimi simaindi hizo pigo. Na kuchana wewe anti. Mazingira hayo mimi sipendi kuyaona. Sipendi kuyaona na sipendi kuyasikia. Sasa basi, kafanya hivyo, kaenda huko. Ngoja picha linaanza ili oya we. Oya we. Oya we. Oya we. Sheria mshega. Baridi. Sema kitu ambacho mimi nitakifanya. Sitaki lawama. Sababu nyinyi familia hii mnachukulia poa. Yaani mnachukulia vitu simple. Yaani mimi simaindi lawama.
Baya.
Ongea.
Oya, jana mwanangu nimepita mitaa kwako pale home sijakukuta.
Mida gani hiyo?
Mida jioni jioni.
Ah, jioni nilienda kucheck vijana wetu wa mtaani, tunajua jana walikuwa wanacheza. Kwa nilikuwa juu kule.
Geti ile.
Eh.
Kufika pale namuuliza shemeji, anambia katoka huyu.
Ah, sasa mbona mimi nilimuaga yeye? Mimi nilimwambia naenda zangu juu huko kuangalia boli kidogo.
Baba vipi? Ibla zako.
Mimi nakusalimia tu.
Una ndugu na mimi mpaka unanisalimia? Babako mama yako wote wanashare na mimi. Kuna udugu unaendelea? Wewe. Unajikuta msela kumbe sio msela, wewe msela dela. Unajikuta wewe muuni kumbe muuni gauni.
Chukulia vipi omboi? Unatekilizi yani au sio? Kawaida yani. Sio nzio mamamba. Afu si kwetu haina mfagilie nani, kwetu sisi haina hiyo. Wewe haina hiyo. Sikia kodi, nakupa kodi za kisela, kodi za kiuno. Dadangu napenda kumchukulia poa sana.
Mimi nataka kumuoa.
Unataka kumuoa? Kwa umechukulia barua yako uleta maskani ukachukua baridi tuishi barua ndo nimeoa. Oya, maisha yetu sisi haina hiyo nzio. Sio nzio maskopio, ni muda wote tunaweza kukutoboa macho. Muda wote saa yote. Wewe mimi naitwa Bendera Chuma, mlingoti chuma, ngoma nagwa. Kishanta kamata hiyo.
Nini hiyo?
Shika.
Lakini bro mimi narudi vipi?
Wewe. Oya, nimerudisha barua. Alafu tujichukulie kama umeoa. Sasa hiyo barua tu imeanza. Alafu mahali ile nusu uloleta, sisi tunaishi nayo kisela kiuno. Kama umechelewa kuja kuchukua jiko mapema, basi ile hela sisi tunaishi nayo, alafu unaanza upya.
Kwa hiyo nitoe tena upya ile barua?
Wewe unachukulia vipi? Utaoa tena upya. Nishaongea ngoma nago. Unataka kunipinga?
Mimi nataka kuoa bro.
Unataka kuoa au si? Unataka kuona mchukua sisteri kiboya boya? Unataka kuona mchukua dadangu unapotaka wewe? Mimi sipo, una enjoy au sio? Unachukulia maisha kama vile mpira kitenesi. Wewe si kwetu haina hiyo. Si kwetu haina hii. Haina hiyo, kwetu haina mfagilie nani omboi.
Sema nini bro? Unajua katika masuala ya ndoa inabidi tuvumiliane brother. Tunajua bwana maisha yetu alafu kazi zetu wenyewe hizi. Kwa hiyo utakuwa mvute subira tu, ataoa tu huyo bwana.
Wewe kesi na kuhusu. Wewe mimi unanijua? Mshauri nani? Wewe unaweza kunishauri mimi wewe? Unanijua? Kwenye maisha yako sasa kuiona hii sura. Wewe hii kesi ya makachai kuhusu, kaa mbali na hizi area.
Haina noma bro.
Chekecha toboa. Wewe mimi mwenzio hapa hamna hata mshamba moja naongea mbele yangu mimi. Mimi ndo ngoma nago, bendera chuma, mlingoti chuma. Kitobo wewe.
Lakini bro mimi nataka kuoa.
Nishaongea sirudii tena mboi. Kaa mbali na hizi area.
Bwana, hiyo anachekesha sana. Usitake kutaka wadada wengine kwa kaka zao masisela masela watakupiga umetulia.
Oa kama mwali. Mwili mzima katika kama mwali kama kabisa
Aya, nywele mwanangu hamna.
Mwanangu
Hamna pole.
Naona umetulia hapo.
Mwali.
Masisela.
Mwanangu sai baba. Unaongea sana. Mwanamke kwa mpole. Mbona kwa mpole kiasi hicho?
Ah, mwali yeye.
Ila nini? Unatakiwa uangalie familia nyingine za kwenda kuoa bwana. Sasa wewe kaka mtu kama ndio yuko vile unafikiri huyo sister mwenyewe yuko vipi? Angalia bwana familia nyingine, sio unaingia ingia tu ovyo ovyo ndugu yangu.
Ah, pole bwana nakwenda.
Sikiliza nikwambie sasa baba. Swala la barua sio unalichukulia tu wepesi wepesi. Haiwezekani tu yeye atoke na huko aje airudishe barua. Kwanza wewe sio uliopeleka. Barua kapeleka mshenga. Kwa hiyo kama kurudisha itakiwa arudishe kwa mshenga. Alafu mshenga wako wewe ndo akuite. Kwa sababu wewe sio ulioipeleka kule. Mshenga ndo alopeleka. Kwa hiyo natakiwa mshenga wako ndo aikurudishie wewe.
Yule jamaa kunizalilisha sana. Kwa hiyo nimpigie sasa hivi.
Mpigie sasa hivi. Au namba yake una?
Nayo bwana.
Basi mpigie mfahamishe hivi. Wewe muelezee hali halisi iliyotokea. Mwambie mimi bwana jamaa barua karudisha. Sasa kama kurudisha itakiwa asikurudishie wewe, amrudishie mshenga. Alafu mshenga ndo akurudishie wewe. Alafu barua karudisha pasipokuwa na pesa yake. Wewe unafanyaje unafikiri?
Halo. Shehe, salamu alaykum. Uko wapi shehe wangu? Ah, karibu na shule hapo. Nisubiri hapo sasa hivi nakuja sasa hivi nisubirie.
Amesemaje?
Niambia twende, yuko karibu karibu hapa jirani.
Sawa, na ndugu zako nao wanalifahamu hilo?
Ndugu zangu walifahamu.
Ilitakiwa na wao walifahamu hilo.
Maana ndugu zangu wako mbali hapa mjini, hapa mjini yupo mjomba wangu.
Sawa, hata yeye pia anatakiwa alifahamu hilo. Mjulishe na yeye.
Sasa hivi.
Mjulishe, kumbe unasubiri nini? Mjulishe. Sasa mambo yote unataka kumaliza mwenyewe tu.
Wewe. Oyo. Natupigia makelele bwana, kidudu chako hicho.
Wasemaje?
Kidudu chako bwana, pa mpango nunua memory.
Ah, mjomba. Leo mjomba ananipigia, itakuwa tu kuna shida, maana mjomba wangu apigi hivi hivi. Aya mjomba, niambie anko. Kwema, niambie mjomba wangu. Niambie mjomba wangu. Una matatizo? Haya, tatizo gani tena? Ah, ah, ah. Haiwezekani, haiwezekani. Okay, mimi nakuja sasa hivi, nakuja huko huko, nipo njiani. Mimi nipo njiani, nipo kwenye ndege sijui kwenye gari nakuja. Aya. Unaona, nilikwambia mjomba wangu hawezi kupiga simu hivi hivi. Mjomba wangu ana shida. Hapa kilichotokea, wamemfitinisha mjomba wangu asioe. Eti wamemrudishia nauli yake. Mjomba wangu mimi mjomba wangu, hela ya mchango wa barua nimetoa mimi. Naenda sijui hata nitaendaje, na nauli yote ishakunywa pombe. Sijui ningemwambia anitumie au anifuate.
Kwenye swala la nauli, mbona mambo teremko tu. Wewe ukikuta defender polisi simamisha. Kisha waombe lift, waambie mimi nataka kwenda safari yangu, wanakupeleka. Kutokana mambo yenyewe haya si ya serikali na sisi watu wa serikali.
Wewe unanikebei kwa sababu umekunywa pombe kwa hela yangu, nimeishiwa hela, unaamua kunikebei, no sweat. Ila mjomba wangu ana matatizo. Wewe ujali matatizo ya mjomba wangu kweli? Huo ndio udugu?
Si nimekuelekeza hapo uombe lift kwenye defender polisi.
Hapa tuelewani. Ngoja nikafanye mchakato wa nauli ili tujue tunafanyaje.
Lakini mimi hapa na 10,000.
10,000? We mjinga nini? 10,000 akati 3,000 yangu umetumia yote, umekunywa hapa mpaka umegarauka. Nimeenda kuomba hela nyingine, umekunywa 8,000 jumla, una 10,000. Mjomba wangu anapiga simu ana matatizo, wewe 10,000 umeikalia tu.
Usichojua mjini hapa kila mtu ana mipango yake. Ratiba zangu mimi hazikuwa za kutumia 10,000 siku ya leo.
Aya basi, okay, kwenye mipango yako fanya mpango niazime mimi 5,000 niende kwa mjomba Nikiwa narudi atanipa hela, nitakupa.
Kwenye swala la kukupa 5,000 kwenye akili yangu alipo. Ukitaka tufuatane, alafu wewe nauli nitakulipia mimi.
Aya, nifuatane na wewe, wewe hujui familia yetu sisi ni mashehe, watu wa dini. Wakikuona hivyo wewe ni tatizo. Acha mimi niende, nikirudi nitakupa all the feedback about barua ya mjomba, jambo litakuwa limeisha.
Swala la kukupa 5,000 alipo. Kwani mimi hapa mfukoni na nyundo kusema nitaenda kuvunguja msikiti wanaoswali ndugu zako.
Okay, ila tukienda niache mimi nizungumze, kwa sababu wewe mlevi mbwa, umeelewa mbwa wewe.